Jukumu la kulinda mali na kulinda maisha imewekwa kikatiba, imepewa polisi, na ndio sababu tuliandika jana hii barua ili wale ambao wako in charge of security wapate kujua na kujitokezea na kuweka kanuni na mikakati ya kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa, na ndio sababu tulipewa hiyo notice na wametupromise kwa kureceive na kupika stamp yao. Wamesema kwamba wataenda kulinda mali, watajitokeza kulinda mali na kulinda uhai wa wananchi ili protest kulingana na katiba itimie.
We are calling upon all young people across Kenya, from every town, every village, every corner of this country, to come out in large number and participate in a peaceful demonstration. This is not just a protest, it is a call for justice, accountability, and recognition. We march not in violence, but in unity and dignity. According to Article 37 of Constitution of Kenya 2010, every citizen has the right to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petition to public authorities. This right is sacred and no one should intimidate, harass, or silence us for exercising it.
Tangu watu waingia parliament, wale watu waliuawa. Tuna mwenzetu pale alikuwa anaitwa Eric Shieni ambaye alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi, aliuawa pale Parliament Gate. So lakini hadi wa sasa hajai kuwa compensated. Hadi wa sasa haki haijapatikana. Yule aliyemuua hajaishikwa. Tunajua kesho ni tarehe 25 ambapo tunaadhimisha mwaka moja tangu wenzetu wale Gen Z na wale pia wanaotetea haki za kibinadamu walipouawa katika anti-finance bill, walipokuwa wanapinga mswada wa finance. So leo tumejitokeza, tunaandaa mikakati ya kesho. Tunasema ya kwamba lazima tuadhimishe, pia tunajoin Wakenya wenzetu ambao pia wanaadhimisha mwaka moja tangu wa watu wale walioenda mbele zetu, walioenda mbele za haki mwaka uliopita. So tunasema kesho tunaambia watu wa Narok wajitokeze, na pia tunasema sheria pia ichukue mkondo wake juu tunapoona ni mwaka mmoja kwa kesho. IPOA pia nafikiri tuko na IPOA ambayo inafanana na polisi juu IPOA ni kama siku hizi wanatetea polisi, lakini si kuangalia utendekazi wa polisi. Kwa hivyo kama sisi watu wa Narok pia ama wanaharakati wa Narok tunasema IPOA ifanye pia kazi yake juu kulingana na yale pia amefanyika Narok, hakuna mkondo wote IPOA imechukulia watu walioua watu Narok. Na pia kuna kijana pia mmoja pia aliuawa hapa Narok Town, pale karibu na Narok Police Station. Kijana mwenye umri wa miaka 19 aliye kwa majina alikuwa anaitwa Mike Brian Kasaini. Pia huyu kijana pia haki yake haijapatikana. Naye tunajua mwenye alimuua, kuna evidence, kuna kila evidence ambayo ni nani aliyemuua huyu kijana. Lakini hadi wa sasa hatujaipata justice. Historical injustice down. Down.
Tena.
Lakini baadaye.
Swap tu akuje hapo katikati.
Naing'ua kaunti.